Nahisi muda wa kujifungua umefika. Hebu mshikilie hivi, mshikilie hivi nikaandae gari, mshikilie. Nakuja sasa.
Sasa miezi 9 tayari imekamilika, ni muda rasmi wa mtoto kuja. Yani tunasema kwamba miezi 9 imefika, maana yake mdoli anakwenda kujifungua na ndio muda ambao uchungu umeweza kumpata. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Sasa kitu cha kukuuliza hapo, niambie kwenye comment kwamba je, unatamani mtoto huyo atakapozaliwa aweze kuitwa jina gani? Ni jina gani hasa ambalo linaweza likawa ni zuri vizuri kabisa? Ikumbuke kuwa wakati huyu ambaye ni Baba Karobo anampatia Karobo, tuliweza kuona historia ni kwamba alikuwa akiona timu yake ya Simba haifiki, inaishia robo tu, inaishia robo. Na hii ni kipindi gani? Ni kipindi fulani hivi cha mwaka 2021 22, ni kipindi ambacho kipindi kile wakina Luis Miquissone wapo na nini. Kwa hivyo kipindi kile ndicho kwa mujibu wa yeye, japokuwa sijui sasa kwa sababu Karobo ni binti mwenye umri mrefu sana. Kwa hivyo baada ya kuona Simba inaishia robo robo, kwa hivyo akawa amempatia jina la Karobo, yani inaishia robo. Sasa je, kwa mtoto huyo ambaye atakayezaliwa unahisi jina gani ambalo litakalomfaa au aweze kumpa jina la Kisoda? Hehehe, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha tuambie kwenye comment yako hapo. Hakikisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tutapata nafasi kuweza kutazamia uchambuzi, tuzungumzia vitu vingi kweli kweli, hasa kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa. Kama nilivyokujuza kwamba kwa sasa mambo ni moto, kwa ambapo kwa upande mzima huyu ambaye ni Mdoli anakwenda kujifungua. Sasa hapa tunazungumzia uchambuzi na hii ni Bongo Movie Network, na siku zote huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina siku zote, na mara tu ambapo unapofika hapa basi jua kwamba hii ni sehemu bora na kabisa na sahihi kwa ajili ya kuweza kutazama uchambuzi. Sasa moja kwa moja tuweze kuanza tamthilia hii kwa uchambuzi kwa kina, tukianzia mwanzoni kabisa. Mwanzoni tuliweza kuona hapo akiwa ni Kizibo wakati hapo alipokuwa amekuja. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa Bongo Movie Network, basi nilikujuza nikikwambia sasa huu ndio wakati sahihi ambao kwa upande mzima wa Kisoda atakuja kuweza kutoa msaada, na bahati nzuri aliweza kufika kama nilivyokuambia na akaweza kutoa msaada. Mwisho wa siku wamemkamata, wameenda kumfunga kule. Kwa hivyo kwa sasa hivi inabidi aweze kutulia kule, japokuwa bado atakuwa anaendelea kupanga mipango mingine ya kuweza kutoka pale. Kumbuka bado hajafanikiwa kuweza kuhakikisha anagawa dozi, analipiza kisasi kwa wale wote ambao waliosababisha yeye apate maumivu. Ndio maana anasema kwamba haiwezekani Mdoli aweze kuwa na mafanikio halafu yeye asiweze kuwa nayo. Kwa hivyo kiu yake kubwa ambayo inamuumiza sana ndio hiyo kubwa sana. Kwa hivyo moja kwa moja hilo ndio jambo ambalo linamuumiza sana. Baada ya pale tuliweza kuona hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Mdoli pamoja na yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi waliweza kukimbia. Sasa hapa nataka niweze kuibia siri moja. Sasa kama ulivyoona ni kwamba Mdoli kakimbia sana na amekuwa na pressure. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa mtoto lazima aliyepo tumboni atakuwa amepata shida, kwamba nguvu kubwa imetumika na pressure kubwa. Kwa hivyo moja kwa moja lazima itaweza kumwaffect mtoto. Kwa hivyo hali hiyo ndio changamoto kubwa ambayo kwa sasa inakwenda kumzuru. Kwa hivyo ndio maana ndio sababu ambayo inakwenda kusababisha aweze kupelekwa hospitali. Kwa hivyo moja kwa moja hiyo ndio itakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hivyo kuhusiana kwa sasa, kumbuka kuwa ujauzito pia uliweza kutolewa na Kizibo, japokuwa mambo yote hayakwenda kama yalivyopanga. Basi tuendelee, ambapo pia tumeweza kuona jambo jipya kabisa ambalo kiufupi limetushangaza watu wengi sana, hasa kwa upande mzima wa fasheni. Kiufupi fasheni kwa sasa kabadilika kabisa, amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa, yani kiufupi, kwa sababu tumeweza kumuona jinsi gani ambavyo alivyokuwa akiwa anamnena binti ndani. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati haya yote yanajiri, Nasra akaamua sasa anataka kuweza kurejea kule. Mwisho wa siku akafika kule, akafika, walikuwa wameenda kuchukua nguo, lakini cha ajabu ni kwamba wakati wameenda kuchukua nguo aliamua aende pale pamoja na huyu ambaye ni rafiki yake wa karibu sana ambaye ni Lemi. Sasa wameenda kule, wamefika, akampiga makofi. Sasa hii yote haitaishia hapo, lazima kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Fasheni, ni Nasra aweze kuondoka. Na baadaye kabisa ni kwamba Nasra atakuja kuishi hapo, halafu sasa mambo yatakuwa ni mapya kabisa, kwamba la rafiki yake pia, kwa kuwa rafiki yake na Patronize kaja kuishi hapo, sasa na rafiki yake na Lemi kaja kuishi hapo, sasa sijui itakuwaje. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yatakuwa sasa ndio ile tunaita kwamba ni 50 kwa 50. Hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa ule mfanyakazi wa aliyekuwa mfanyakazi wa Baba Karobo. Huyu ni nani? Huyu ni Huyu ni yule ambaye binti aliyefukuzwa pale nyumbani. Kwa sasa amekuja huku, tunajua kabisa aliweza kuchukuliwa na yupo kwa Mkumbi. Kwa hivyo moja kwa moja tuliweza kuona pia kwa upande wa Jaisani alitokea sana kuweza kumkubali na kwa moja kwa moja kajikuta akimpenda. Kwa hivyo kwa sasa wana mahusiano na amekuwa akimchukulia chips akimletea, mambo ni matamu kweli kweli, mambo ni mazuri kwa sasa hivi, kwamba kijana Jaisani sasa anajipambania. Sasa cha ajabu ni kwamba kumbuka, Patronize wakati ule alimtongoza binti wa pale pale wa Mkumbi akamkubalia. Kwa hivyo na mwamba kajimwamba fai pale pale kachukua mtoto. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kujitafutia tu pale pale kwa mzee Mkumbi. Kwa hivyo ili ni balaa zito kinomanoma, japokuwa yule binti aliolewa. Sawa, ile ni sini ambayo ilitengenezwa tu kwa sababu ilitokea sintofahamu, ilibidi aweze kutolewa kwenye movie. Kwa hivyo ikabidi iweze kutengenezwa namna ile ili kusudi aweze kutoka. Kwa hivyo moja kwa moja hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana hatukupata nafasi ya kuweza kuona kwamba ni wapi hasa alipoolewa, hatukupata nafasi ya kuweza kupaona sehemu alipoolewa. Sasa mwamba Fasheni akamuita, yani anaishi na ule dem. Kumbuka ni kwamba kuna kile kipindi ambacho yule binti ambaye walitokea kupishana hivi, alafu mwisho siku wakaja wakakutana pale nyumbani. Fasheni akamdanganya akamwambia kwamba Nasra sio mke wake, lakini yule binti akamwambia kwamba hapana, naelewa huyu umesema kwa ajili gani, naelewa kwa nini umesema hivyo, kwa hivyo usio na wasiwasi. Kwa hivyo yule binti ambaye ni jirani yao bana kaja humu ndani na kwa sasa anaishi hapo. Kwa hivyo kwa sasa tegemee kwamba Fasheni anakuja kuwa na mke mpya, lakini cha ajabu ni kwamba anamtesa sana Nasra. Yani hataki kumsabab, yani hataki kumfanya ajisikie huru au apate haki yake hasa ya kuweza kutimka na kuweza kuondoka hapo, kitu ambacho kiufupi sio kizuri, kutokana kwamba anamnyima haki yake afu anamuonea sana kwa namna hivi mambo yanavyokwenda. Basi kwa leo niseme sina ziada, tumeweza kuona, tutegemee kabisa kwamba tutakwenda kupata mtoto mpya. Kitu cha msingi tu niandikie kwenye comment hapo chini kwamba je, unataka mtoto atakayezaliwa aitwe nani? Tujuze hapo kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi. Tukutane muda na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, kwa sababu hapo Kizibo amekuja kuweza kumfundisha adabu, kwa sababu kama unavyojua kule nyumbani kwao kwa Mdoli kabisa na Baba Karobo Kule nyumba yao imezingirwa na upako ambao uliweza kutolewa na mchungaji ule, kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kutokea maeneo yale. Sasa kamfumania akiwa huku mtaani wakati huo akipigapiga mazoezi, basi moja kwa moja aweze kulipiza kisasi chake na kuweza kumuonyesha adabu, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa na imani kubwa na hamu ya kuweza kutaka kufahamu ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo, basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Sasa tumeweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kujiri, lakini kubwa zaidi ni hilo la mwishoni kabisa ambalo hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kizibo kaja kuweza kuhakikisha analipiza kisasi chake. Lakini hapo hapo ni kwamba Kisoda naye pia atakuja kutokea hapo aweze kuleta msaada, lakini kuna namna fulani hivi ambayo kabla hajatoa msaada basi hakuna litakalokwenda kumkuta au kuhakikisha lina mzuru kwa upande mzima wa Mdoli. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa. Lakini kabla ya yote tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa ni kufahamisha vitu vingi kweli ambavyo vinavyokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona kwamba hata Baba Karobo alikuwa amezimia pale chini kwa sababu ya namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanakwenda. Sasa kwa sasa hivi wako fresh kabisa, na pale kwa upande mzima wa Kizibo ameweza kuondoka pale. Sasa ndio wakati ambao kwa upande wa babake najua ni Baba Karobo alikuwa anakubali, anakumbuka kwamba kwa sasa hivi ni bora angeweza kuhakikisha angemkubalia kipindi kile, wakati ule ambapo kwa upande mzima wa Jua nilipokuwa akiwashinikiza akiwaambia kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa huko ndani. Kwa hivyo kwa sasa hivi ndo wanaona umuhimu wa wao kumsikiliza ule mtoto, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa mchungaji waliweza kuondoka na baadaye kabisa mambo yakawa ndio hivyo. Lakini pia tukaja kuonyeshwa sini nyingine kabisa ya Loi. Huyu ni Loi. Loi kuna Lecho alafu na Loi. Kwa hivyo tumeweza kuonyeshwa Loi akienda pale akiwa ni mtu ambaye akabadilika kabisa. Yaani ni kwamba anaumia juu ya mke wake, mume wake. Mume wake kabadilika sana. Sasa ukiona mwanamke siku zote anakuwa hivi, maana yake ujue kuna situation ambazo kiufupi amekutana nazo au anazipitia, au katika wale ambao wanampa kiburi basi hawana msaada tena. Hichi ndio kinachojiri kwa sasa hivi kwamba kuna muda inabidi mwanaume unakuwa una thamani na kipindi fulani unakuwa huna thamani. Sasa hili limeweza kujiri na limeweza kupelekea moja kwa moja mambo yaweze kuwa tofauti kabisa. Sasa na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuweza kujifunza vitu vingi tu, nikwambie tu kwamba endelea kuwa na sisi moja kwa moja. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba tumeweza kuona namna gani kwa sasa mambo yalivyo, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kinachokwenda kutokea ni kwamba kwa namna ambayo alivyokuwa akielezea pale Loi ni kwamba kuna hali ambayo hasa kwa mzee mzima Mwamba mwenyewe ameweza kuweka wazi na kuweza kuwajuza kwa sasa hivi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini pia kuweza kuhakikisha anatengeneza mpango ambao utakuwa ni wa tofauti kabisa na namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa kutukija huku, kwa upande mzima wa Mwamba mwenyewe ambaye alikuwa ni Fasheni. Sasa Fasheni kapigiwa simu, tuje sasa serious hapa tuweze kuzungumza kwa kina. Sasa Fasheni kapigiwa simu, wakati anapigiwa simu basi ameogopa sana kuweza kupokea. Ukweli ni kwamba Fasheni kwa sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli, amejikuta akiwa ni mtu wa mambo mengi kweli kweli. Sasa cha ajabu ni kwamba yule mwanamke kaamua aweze kumpigia na mke wake kabisa. Kama ni mtu ambaye unakuwa unafuatilia hapa, basi kuna mwanamke fulani hivi ambaye tunakumbuka Fasheni aliwahi kukutana naye. Kumbuka Salome walipishana kikumbo barabarani. Hapana, walipishana kikumbo hapana. Kuna yule mwanamke ambaye walipishana kikumbo barabarani, alafu baadaye akaja akamkuta nyumbani pale akamwambia kwamba yeye ni jirani yake, kwa hivyo wabadilishane namba ya simu alafu atakuwa wakiwasiliana. Na ndio kipindi kile ambacho kwa upande wa Fasheni aliweza kumdanganya na kuweza kumwambia kwamba hajaoa na yule sio mke wake, lakini kwa kuwa huyu jirani alikuwa ni jirani yake na anafahamu kile kinachoendelea, aliweza kumwambia Fasheni kwamba hapo unanidanganya, lakini naelewa. Kwa hivyo mambo yakawa fresh kabisa. Sasa huyo ndio akampigia simu mwana, akasema yupo guest pale, kwa hivyo wafanye namna wakakutana. Sasa kitu ambacho kimemsababisha kwa upande mzima wa Nasra aweze kukasirika kabisa. Je, kwa upande wako una lipi la kumshauri Nasra kwa sasa? Afanyeje kutokana na hali anayopitia? Kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba labda mambo yameweza kurudi sawa kwa sababu ya Fasheni alikuwa ameachana kabisa na ule Ameachana kabisa na yule nani yule mwanamke, ameachana na Salome. Salome mwenyewe kaona aweze kuachana naye. Kwa hivyo moja kwa moja tukajua mambo labda yatakuwa sawa, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa. Hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia, kitu cha msingi tu endelea kufurahia. Lakini wakati huo tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa upande wa huyu ambaye ni Jesani akija pale akiletea pale chakula na nini. Kwa hivyo moja kwa moja hii kidogo inaongeza kitu fulani ambacho ni cha tofauti zaidi hasa hapo kwenye familia, na wataanza kumuona kwamba naye pia ni mtu wa muhimu, japo kwa upande wa Lemi ni kitu ambacho hataki kusikia kabisa, na yani kiufupi yani haimuingia akilini kabisa na hafla hii kuona kile ambacho kwa upande wa Jesani anachokifanya. Kwa hivyo hii inakwenda inaleta picha ambayo kidogo ni tofauti na inasababisha mambo yaweze kuwa makubwa na mengi kweli kweli kinoma noma. Sasa mambo yanazidi kuwa kunoga na yanazidi kuenjoy na yanaweza kuwa fresh kabisa. Kitu cha msingi tuendelea kuwa na sisi, lakini pia kama nilivyokujuza pia tumeweza kuona katika hatua nyingine kwa upande mzima wa Kizito kwa sasa hali yake ni mbaya, anamtafuta Lemi kinoma noma, lakini kwa upande wa huyu ambaye ni Patronize hakutaka kabisa kuweza kuwaonyesha Lemi alipo, lakini kashajua kwamba hapo tayari mambo ni mazito, kwa sababu Patronize yeye anajua kabisa kwamba dada yake anaumwa maambukizi ya ukimwi. Kwa hivyo moja kwa moja kashajua tatizo kubwa ambalo linamsumbua huyu ambaye ni Kizito. Sasa tumalize mwishoni kabisa, tumeweza kuona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo kaja katokea pale, kamtokea pale, kamtokea Mdoli ili kusudi aweze kulipiza kisasi chake. Kwa hivyo ujio wa Kizibo unakuwa ni tofauti kabisa, lakini hapo hakuna lolote lile kwa sababu tayari hawezi akafanya chochote kile, japokuwa sawa ana nia kuweza kuwazuru, lakini kwa sasa hivi kachelewa sana, na muda si mrefu anakwenda kutengenezewa mmoja ya kitu ambacho kiufupi kitakwenda kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo wanavyofikiria, kwa sababu Kizibo ni mtu ambaye kiufupi amekuwa akitumia zile nguvu, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuona dawa yake ni ipi. Dawa yake ni mchungaji ambaye akishusha neno basi moja kwa moja mambo yanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo Kizibo dawa yake ipo na suni itakwenda kufanya kazi vizuri vizuri kutamutamu. Sasa mchungaji kafanya pati yake nzuri tu, lakini sasa hivi kitu kingine kinachokuja kutokea ni kwamba inabakia ni kazi ya Kizibo, ya Karobo, ya Kisoda kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa fresh. Sasa kuna taarifa kuhusiana na Karobo nimeiweka hapa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha ifuatilie hapa Bongo Movie Network nimeiweka. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, kwa sababu hapo Kizibo amekuja kuweza kumfundisha adabu, kwa sababu kama unavyojua kule nyumbani kwao kwa Mdoli kabisa na Baba Karobo, kule nyumba yao imezingirwa na upako ambao uliweza kutolewa na mchungaji ule. Kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kutokea maeneo yale. Sasa kamfumania akiwa huku mtaani wakati huo akipiga mazoezi, basi moja kwa moja aweze kulipiza kisasi chake na kuweza kumuonyesha adabu, kitu ambacho ni balaa zito kinomanoma. Sasa na imani kubwa na hamu ya kuweza kutaka kufahamu ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo, basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika. Sasa tumeweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kujiri, lakini kubwa zaidi ni hilo la mwishoni kabisa ambalo hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kizibo kaja kuweza kuhakikisha analipiza kisasi chake. Lakini hapo hapo ni kwamba Kisoda naye pia atakuja kutokea hapo aweze kuleta msaada, lakini kuna namna fulani hivi ambayo kabla hajatoa msaada basi hakuna litakalokwenda kumkuta au kuhakikisha lina mzuru kwa upande mzima wa Mdoli. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa. Lakini kabla ya yote tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa ni kufahamisha vitu vingi kweli ambavyo vinavyokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona kwamba hata Baba Karobo alikuwa amezimia pale chini kwa sababu ya namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanakwenda. Sasa kwa sasa hivi wako fresh kabisa, na pale kwa upande mzima wa Kizibo ameweza kuondoka pale. Sasa ndio wakati ambao kwa upande wa babake najua ni Baba Karobo alikuwa anakubali, anakumbuka kwamba kwa sasa hivi ni bora angeweza kuhakikisha angemkubalia yake kipindi kile, wakati ule ambapo Kwa upande mzima wa Juan alipokuwa akiwashinikiza akiwaambia kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa humu ndani. Kwa hivyo kwa sasa hivi ndio wanaona umuhimu wa wao kumsikiliza yule mtoto, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa mchungaji waliweza kuondoka na baadaye kabisa mambo yakawa ndio hivyo. Lakini pia tukaja kuonyeshwa sini nyingine kabisa ya Loi. Huyu ni Loi. Loi kuna Lecho alafu na Loi. Kwa hivyo tumeweza kuonyeshwa Loi akienda.